Shalom shujaa wa Bwana. Hakika hii ni siku nyingine nzuri njema ambayo Mungu ametupatia. Mungu ninayemtumikia ni Mungu anayekuwazia wewe mawazo mazuri. Ana mpango mzuri kuhusu maisha yako. Ana mpango mzuri kuhusu biashara, kuhusu ndoa, kuhusu masomo, kuhusu kila unachokifanya. Yeye anataka kustawisha. Lakini ili yeye aweze kutekeleza kusudio lake zuri kwako, anategemea wewe utasimama katika wajibu wako. Wewe utatekeleza majukumu yako kama vile ambavyo ameelekeza katika neno lake. Na ndiyo maana ni heshima kubwa sana kwangu mimi kuweza kukuletea neno lake, kuweza kuleta makusudi yake kwako. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 23, amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Hapa tunakutana na siri ya kipekee ya namna gani tunaweza tukapata majibu katika kila maombi. Neno linasema tunapoomba lazima tuamini, lakini lazima tukatae kuwa na mashaka. Mashaka inaweza ikawa jambo lolote ambalo linapingana na imani. Unajua, kwa mfano umeombewa. Unapoombewa na ukasimama kwa imani, uponyaji lazima utatokea. Lakini mara nyingi watu wanapoombewa, mwili una tabia ya kwanza kukuonyesha namna gani maumivu yamekuwa makubwa au yamekaa nayo muda fulani, hivyo kutengeneza dhana ya mashaka. Lengo haswa ni kuzuia imani isifanye kazi. Inawezekana una changamoto ya kiuchumi na neno la Bwana linasema ya kwamba ukiomba nitakusaidia kukupa hekima ya namna gani ya kutatua hiyo changamoto. Lakini mazingira yana tabia ya kujenga mawazo ndani yako ambayo yataleta mashaka ili usipokee majibu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, kazi ya mashaka haswa ni kuzuia maombi yako yasitoe majibu. Na hilo ni jambo ambalo hatulitaki katika maisha yetu. Sasa tunawezaje tukapingana na mashaka? Neno linasema katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17, imani huja kwa kusikia na kusikia kwa neno la Kristo. Kinachoweza kuondoa mashaka ndani ya mtu ni imani iliyothabiti. Lakini imani iliyothabiti tunaweza tukaipata kwa kusoma na kusikiliza neno la Mungu. Kama umeomba maombi yoyote na unataka yale maombi yasimamiwe na imani, basi ni lazima uwe mtu wa kusoma neno mara kwa mara. Unahitaji hivyo. Kusoma neno mara kwa mara kunaijenga imani yako, kunaifanya imani yako iwe thabiti na hivyo kufukuza mashaka ndani yako. Kumbuka, kama una uhitaji wowote, maombi ndiyo njia unayopeleka uhitaji wako kwa Bwana na yeye anakujibu. Lakini ili maombi yatoe majibu, ni lazima uwe mtu wa imani inayopatikana kwa kusoma neno. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tungesema soma neno kwa wingi kisha omba. Mashaka hayatakuwa na nafasi ndani ya maisha yako. Barikiwa.